Kristo anakumbusha kwamba kati ya amri zote za Mwenyezi Mungu, amri iliyo kuu ni kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda jirani yako vile unavyojipenda wewe. Ndugu zangu, hii amri ya kupendana, wakati mwingine tunadhani tunaishi kwa sababu tunakuwa na utulivu. Ukimpenda mwenzako ni lazima umlinde, umhudumie, umtetee haki zake. Na upendo ni kwa mfano wa Kristo mwenyewe, mpaka akafikia hatua ya kutoa uhai wake. Hiyo ni climax of the love of God. Hatua ya juu zaidi ya upendo. Manake uko tayari wewe kukosa, wewe kujikatalia, wewe kujinyima, wewe kuaibika kwa ajili ya mwingine. Na ndivyo tunavyofundishwa. Sasa kuna watu tunaishi katika utulivu. Tupo kwenye familia, hatujagombana, hatujatukanana, hatujapigana mwaka mzima. Tunaishi katika utulivu. Lakini mmoja akikosea haonywi, hasemwi, hakemewi, na hata mwingine akifanya vizuri hapongezwi, lakini hatujagombana. Tunasalimiana tu, tunakutana mwaka mzima, lakini hakuna matendo yoyote ya pekee ya upendo tunayotendeana. Na hivi utulivu huo una mashaka makubwa kama kweli kuna upendo. Upendo ni lazima udhihirike. Uweze wakati mwingine kumtendea mtu jambo as a surprise. Hata Kristo aliwasurprise mitume pale alipoanza kuwaosha miguu. Ndio maana Petro akaja juu. Wakati mwingine uweze kumsurprise hata mke wako. Mwambie leo kaa tu, mimi nitakuna nazi, nitaunga, na uwe tayari kula hata chakula kibichi, lakini si ndio? Lakini ni ishara kwamba unajali mwenzako, unampenda mwenzako. Sijui wangapi walishawahi kumsurprise mfanyakazi wa nyumbani kwako, yule dada wa kazi, ukachukua nguo zake ukafua, ukamwambia leo nitakufulia nguo zako, nitakutandikia na kitanda. Fanya kitu ambacho kinadhihirisha upendo kwa wengine. Upendo ni utume, upendo ni utumishi. Hatuwezi kusema tunapendana kwa sababu hatujagombana. Hata mawe hayagombani. Hatuwezi kusema tunapendana kwa sababu sio maadui. Tunaweza tukawa tunaishi tu. Lakini upendo ni lazima uonekane unatenda matendo ya upendo kwa mfano wa Kristo mwenyewe. Tetea watu wanaonyimwa haki zao. Penda kutafuta amani katika jumuiya na watu au sehemu yako ya kazi. Huo ndio upendo. Lakini mwingine agombani na mtu kazini, akiingia anaingia zake ofisini, anafanya kazi zake, lakini anawapita wenzake hapa kama mawe. Upendo ni matendo, na hiyo si hiari, hiyo ni lazima. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.